Muda wenu upande wa zimamoto, jikingeni na majanga ya moto. Kwa majina naitwa Sergeant Loden Mlimbila, mkuu wa kituo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Nyasa. Nipo hapa ziwani Mbamba Bay kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto, lakini hasa kuwapa elimu wavuvi na jinsi gani waweze kujiokoa pindi inapotokea majanga ya kwenye maji, na hasa kuwasihi hasa kuweza kuvitumia vifaa hivi vya maokozi ya kwenye maji, hasa matumizi ya life jacket, uvaaji mzuri wa life jacket, lakini matumizi sahihi ya firimbi ya maokozi, matumizi sahihi ya firimbi ya maokozi, lakini pia na matumizi sahihi ya boya kwenye maboti. Lengo langu kubwa kuweza kupunguza majanga ya kwenye maji endapo yakitokea, na wao kuweza kujitambua nini wakifanye endapo imetokea dharura ya kwenye maji ama adha ya kwenye maji. Nimetoa muda wa miezi 2 kila mvuvi awe na life jacket anapoenda kilindini kwenye uvuvi wa samaki. Na pia baada ya mafunzo haya nitatoa vitini au nitatoa stika ambazo zitatambulisha namba 114 kwa ajili ya kumbukumbu wao wakiwa majumbani, wakiwa sehemu za kazi, waweze kuitambua namba ya dharura 114 ili waweze kujisaidia ikitokea dharura.
Kwa majina naitwa Morris Mashaka Mkinda, ni mwenyekiti wa BMU Mbamba Bay au mwenyekiti wa Forodha Mbamba Bay. Kwa maana mimi nasimamia wavuvi na wachuuzi, naunganisha wavuvi na wachuuzi na serikali. Kwa mimi niko katikati. Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliona hilo na kutuletea haya mafunzo, na tunaamini kwa mafunzo haya yataleta tija na yatapunguza vifo. Zamani tulikuwa tunapotea tunakufa sana kwenye maji, lakini baada ya mafunzo kuja na maelekezo tuliopewa, nahisi vifo kwenye maji vitapungua kwa 100%.
David Lipenga. Mafunzo yaliotoka hapa nimeshukuru sana, tumepata elimu nzuri na tumeelewa kilichoongea hapa, tumeelewa nini anachotuongelea. Kwa hiyo namna ya serikali kumbe tufikiria wananchi wake. Kujifunza haya kupitia mambo haya walioongea hapa, naona kweli ziwa letu changamoto sana wakati wa dhoruba. Kwa hiyo naona hapa katika serikali imetufikiria sana na kutufikiria wananchi wao kwamba sisi watusaidie vipi. Kwa hiyo maongezi yao hapa nimeelewa nayo kama mimi binafsi.
Jifunza elimu niliyopata hapa kubwa, kwanza alipotuambia kwamba nyumba zetu hazina usalama, yani kwamba mtu anaweka waya ndani, anaweka nondo nje, anafunga grili, kwa maana moto ukiwaka ndani hamna pa kupita. Na matumizi ya gesi, amesema gesi tusitikise. Watu wengi gesi tunafanya nini? Tunaitikisa kuangalia kama imeisha au haijaisha. Na tunatikisa. Na habari ya ziwani kwenye life jacket, nimeona kama yeye amehimiza, yani amesema miezi 2 lazima watu wanunue. Kwa hiyo naona alivyohimiza yeye, miezi 2 lazima watu watanunua na wavuvi wetu watakuwa salama.